Na ziko sheria, ziko kanuni zimetengenezwa kwa ajili ya kuwadhibiti wanachama pindi endapo wanapokwenda tofauti na klabu inataka. Kama wao kwa mujibu wa kanuni wamefanya makosa, basi tuache kanuni iende kufanya kazi yake.
Walichokifanya lakini si wamekosea.
Mwandishi, mimi siwezi kusema hilo. Nimesema Simba inaendeshwa kwa mujibu wa sheria na katiba na kanuni zilizopo.
Lakini kwa mtazamo wako wamekosea.
Mimi naheshimu mawazo ya kila mtu, kwa sababu sina nafasi ya kuingia kwenye kichwa cha mtu. Ila niwaambie wote wana Simba, hiki tunachokifanya tunakwenda kuwaumiza mashabiki wa Simba.
Hichi wanachokifanya
Tunakwenda kuwaumiza mashabiki. Tunacho, usinitoe.
Mnachokifanya.
Mwandishi, mbona unataka kunitoa?
Ah, umesema wewe haumo. Kisugu umekataa mapema tu kwamba wewe haumo. Kumbe umo. Kwamba hichi mnachokifanya.
Mpira unahitaji uwekezaji. Mpira unahitaji pesa. Mohamed Dewji anawekeza pesa kwenye Simba. Jerut anawekeza pesa kwenye Simba. Leo hii tumetoka kwenye milioni 100 katika uwekezaji wa Simba, tumekwenda zaidi ya 6 billion point 8. One year. Unamdharau vipi huyu? Unamkebei vipi huyu? Niwaombe sana wana Simba, tunapaswa kuheshimu wanaokuja kuwekeza kwenye Simba.
Tunapaswa kuwaheshimu wanaokuja kuwekeza ndani ya Simba.
Yes.
Okay, Kisugu, tumalize na hili. Mchezo unaofuata mbeleni ni dhidi ya Pamba, wanalinda Ndahawa katika jiji la Miamba.
Tuna mechi ngumu. Kwanza tuna mechi mbili.
Mechi mbili kivipi?
Tuna mechi na Pamba, mechi ya kwanza, lakini tuna mechi katika kanda ya Ziwa, ni mechi ya pili.
Una maana gani Kisugu? Unanichanganya sasa hapo.
Huwa siku zote tukicheza kwenye kanda ya Ziwa tunakuwa na upinzani mkubwa, achili ya timu. Na moja ya sababu sisi mwaka jana kukosa ubingwa tulianzia katika kanda ya Ziwa dhidi ya Pamba ya Mwanza. Na ndio maana nawaomba wana Simba, kila mwana Simba kama yupo aliyeshika silaha kuendesha mapambano yanayoendelea aweke silaha chini, nyakati za kwenda kuisupport timu zimefika. Leo tuko kwenye kanda ya Ziwa tunacheza na Pamba ya Mwanza, na niwaambie wana Simba, tukafanikiwa kuchukua point 9 katika kanda ya Ziwa, mimi natangaza rasmi mwaka huu Simba nakwenda kuwa bingwa wa ligi ya NBC.
Kisugu, weka sawa hapo. Unasema kwamba
Tukifanikiwa kuchukua pointi 9 katika kanda ya Ziwa, wallahi na hapa natangaza rasmi Simba tunakwenda kuwa mabingwa wa ligi ya NBC.
Kwa hiyo Simba akichukua tu pointi 9 ubingwa wa ligi kuu mnabeba.
Na Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Haya maneno aliwahi kunambia kakaangu Rais wa Dodoma Bwana Katenga. Dalili ya mvua Tumeshachukua point 3 kanda ya Ziwa dhidi ya Kagera Sugar.
Mawingu.
Na inshallah Mungu ikimpendeza na jitihada zilizopo wana Simba wanaosimama kwenye dua na sala kuiombea timu, waliosafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, tutakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Pamba ya Jiji. Na tukimaliza point 3 Pamba ya Jiji, tutakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Singida Black Star.
Lakini wao wanasema kwamba kutokumfunga Yanga Africans kwenye ligi kuu ndo kunasababisha ninyi kukosa ubingwa.
Hakuna hesabu unaweza kutoka moja kwenda kwenye 20.
Ukiwa na maana gani?
Ukiona mtu anatoka moja anakwenda 2. Na ndio maana mimi nazungumzia kanda ya Ziwa, ndani yake naizungumzia Pamba Jiji. Tukitoka Kagera tunacheza na nani? Na Pamba Jiji. Tukitoka na Pamba Jiji tutakwenda kucheza na nani? Na Singida Black Star. Tukitoka na Singida tutazungumzia yule ambaye anafanyaje? Anayefuata. Focus ya sasa hivi hatuwezi kumwangalia Yanga, focus ya sasa hivi hatuwezi kumwangalia Azam. Focus yetu ni kumwangalia Pamba Jiji. Jana nilipata bahati nzuri ya kuongea na wachezaji wa Simba.
Wanasemaje?
Moja, nilikuwa nawakumbusha wakumbuke mwaka jana namna ambavyo tulivyokwenda kucheza na Pamba Jiji.
Wakanambia bro, tumekusikia na tunakumbuka vizuri ile mechi. Wao wachezaji wanaamini moja katika mechi ambayo imewasababishia mwaka jana kutokuwa mabingwa ni mechi ya Pamba Jiji. Nitumie kauli ya mjini, watoto wanaosema Pamba Jiji kazi wanayo.
Pamba Jiji
kazi wanayo.
Unajiamini Mikoi?
Una Libasiege, una Jabil, una Innocent, una Ibrahim Doumbia. Kwa nini usiwe na confidence na timu yako? Kwa nini usijiamini?
Kwa hiyo kwa chama hilo Pamba Jiji kazi anayo.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutachukua point 3 dhidi ya Pamba Jiji.
Una lolote la kumalizia Mikoi?
Moja ya kuomba mashabiki wa Simba. Ambia Kisugu, mdogo wangu, ukipata maiki nenda kahubiri amani ndani ya Simba. Nenda kahubiri umoja ndani ya Simba. Katika imani ya Kiislamu Mwenyezi Mungu anasema shikamaneni katika kamba iliyonyoka ya Mwenyezi Mungu. Ukirudi kwenye Biblia Yesu anasema amani, amani, amani. Niwaombe sana wana Simba. Kwa heshima na taazima niko chini ya miguu yao. Uko msemo mdogo wangu anautumia sana, Sam Kumaro ananiambia, kaka, waambie wana Simba mshika mawili moja ufanyaje? Umponyoka. Sasa leo wana Simba watoke hadharani wachague tupambane kwenye ligi au waendelee kupambana na migogoro.
Wachague wenyewe sasa.
Guys, mimi sio najisifu, nazungumza ukweli. Mainfluencer wa timu zote Tanzania, mimi ndio kaka yao.
Mainfluencer wote.
Wote.
Wewe ndio kaka yao.
Yes. Mimi ndio nilianza harakati ya kuongea na vyombo vya habari kwenye mpira nchini. Niwaombe, migogoro haina afya katika vilabu.
Kisugu.
Tulia. Umeniambia nataka niwaeleze nini? Na ndio maana hii leo nimejaribu kuwapa story ya wanasimba ya miaka 90, namna Simba ilivyotaka kuteremka daraja. Nimewapa migogoro ya kina David Ngonya almarhum, kilichotokea haikuleta afya kwenye timu. Waache wakome. Na kuna muda nitaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wachukue hatua namna ambavyo watu walivyojaribu kutengeneza migogoro kwa timu. Nisikilize kaka. Hii migogoro inawezekana ikaonekana kwenye Simba tu, lakini inaweza kwenda kuharibu taswira ya mpira wetu. Leo tunakwenda kuandaa mashindano ya AFCON kwenye nchi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano inapambana. Jana nilikuwa naangalia kwenye TV, nimeona uwanja wa Kizimkazi namna ambavyo kwa asilimia 99 ulivyotengenezwa kuelekea kwenye mashindano ya AFCON. Nimeona namna ambavyo uwanja wa Arusha, nimefika kwa mguu wangu Samia Stadium, asilimia 100 umekamilika. Serikali wanahitaji wanawekeza pesa katika nini? Katika mashindano ya AFCON. Namuona Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Makonda alivyopambana kuhakikisha anatengeneza taswira nzuri kuelekea mashindano ya AFCON. Tukiruhusu migogoro kwenye vilabu ndio tutakwenda kuruhusu kuto kufanya vizuri kwenye mashindano ya AFCON. Sio vitu vya kuchezea hivi. Simba Sports ni nguzo kwenye soka kwenye nchi. Dar es Salaam Young Africans ni nguzo kwenye soka kwenye nchi. Tunaporuhusu migogoro kwenye hivi vilabu, huko msemo Huko msemo wa Waswahili wanasema usipoziba ufa vunja ukuta. Leo nchi inakwenda kuandaa mashindano ya AFCON. Lazima tutengeneze taswira nzuri kuelekea katika mashindano ya AFCON. Leo hii haipendezi. Shirikisho la mpira barani Afrika CAF likikaa linaangalia kwenye online hizi, wanafuatilia, wanaona migogoro hii.
Unafikia wakati lazima tuiombe serikali itutizame kwa majicho mapana, sisi ambao tunapata nafasi ya kuongea kwenye vyombo vya habari hivi.
Serikali ingilie kati.
Kuna muda ukiamini Kisugu ndio chanzo cha kuleta migogoro, sio mtu wa kumchekea. Lakini ukiamini Kisugu anakwenda kuhamasisha mpira kwenye nchi, apewe support. Hiyo mifano nimeweka vizuri. Simba na Yanga ni tunu la taifa hili. Wazee wetu walipambana kuzitengeneza hizi timu ili kiwe chanzo cha amani kwenye nchi. Yako mengi nitasema. Niwashukuru sana waandishi wa habari.